Mabibi na mabwana, natumai mnanisikia vizuri. On my end naitwa Ami Julian, natokea Orbit Securities. Ni investment analyst na Orbit Securities ni kampuni ya nini? Ni kampuni ambayo inajishughulisha na kuwawezesha Watanzania kuuza ama kununua hisa. Kwa lugha nyingine sisi ni stock brokers, na hatuishii kwenye hisa tu. Tuna facilitate ama tunawezesha uuzaji na ununuzi vile vile wa hati fungani. Hizi zinaweza zikawa hati fungani za serikali ama hati fungani za makampuni binafsi. Kwa ujumla tumekuwa vile vile tukitoa ushauri wa kiuwekezaji katika masoko ya kifedha. Nikisema soko la fedha namaanisha moja kwa moja uwekezaji katika soko la hisa la Dar es Salaam, ambapo sasa mwekezaji unaweza ukawekeza katika hizo hisa ama unaweza ukawekeza katika hati fungani na vile vile unaweza kuwekeza katika mifuko ya umoja ama mifuko ya pamoja kama UTT na Faida na kadhalika. So sisi ni washauri vile vile, na kwa hapa Dar es Salaam tuko wapi? Tuko Posta ghorofa ya nne, jengo ni Golden Jubilee Tower, na kwa wale ambao ni wadau wanaotaka kututembelea basi karibuni. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa tumefungua ofisi zetu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Na kwa wale ambao wanatutafuta mitandaoni, well, tunapatikana katika nadhani mitandao yote ya kijamii kuanzia X hapa Orbit Securities, just fuatilia hii page yetu. Instagram tupo kama Orbit Securities vile vile, tuko LinkedIn pia na vile vile tupo TikTok na tupo very active huku WhatsApp vile vile tuna a vibrant group ambalo linaitwa Elimu ya Hisa, na as we speak nitakuwa nina share link ya kujiunga katika hili group ambapo huko unakutana na wawekezaji wenzako wenye malengo kama yako na wenye kiu ya kuwekeza katika masuala mazima hususan masuala ya hisa kama wewe vile. Unapata nafasi ya kuuliza maswali, unapata nafasi ya kujua trend zinaendeleaje, unapata nafasi ya kujua vile vile mawazo ya wenzako kama wewe yapo wapi saizi, wanawekeza wapi, wanaona nini. Hivyo basi siku ya leo hiki ni kipindi chetu cha kwanza kabisa kwa mwaka huu 2024 na ningependa kuwatakia heri ya mwaka mpya. Na hiki itakuwa ni moja ya vipindi vyetu vingi kabisa Mungu akijalia kwa mwaka huu wa 2024. Tumeanza na dhima nzima ya personal finance kwa sababu kabla hujawekeza, nadhani kuweka mipango sawa ya kifedha, kuweka sera sawa za kifedha ni muhimu kabisa. Nadhani Mr. Fortius ameshuhudia wiki hili serikali vile vile ikiweka mambo yake ya sera za kifedha binafsi sawa kabisa. Na sisi basi tunataka nyinyi kama wasikilizaji wetu, nyinyi kama wawekezaji katika soko la hisa, na nyinyi tunaweza tukadiscuss tunawezaje kutengeneza sera bora binafsi ama tunaweza tukatengeneza vipi mikakati bora ya uwekezaji binafsi ili tuweze kupata tija katika kile tunachokitarajia katika uwekezaji wetu. Sipo peke yangu, niko na Mr. Fortius Rutabingwa ambaye ni mkuu wa kitengo cha research hapa Orbit, lakini baadaye atajiunga kaka yetu ambaye ni guest speaker Mr. Abbas Kimvuli. Mr. Fortius, karibu sana as I share the link kwa watu wengine, karibu sana. Huu mwaka umeanza, nini matarajio yako na nini unachotarajia kutoka sokoni, lakini nini unawaambia wawekezaji ambao wana kiu ya kuwekeza katika soko la hisa ama tayari wanawekeza katika soko la hisa, nini watarajie? Karibu.
Okay, asante sana, asante sana Ami. Nafikiri unanisikia?
Vizuri kabisa.
Okay, asante sana. Ni kama alivyonitambulisha Mr. Ami, naitwa Fortius Rutabingwa, mkuu wa kitengo cha utafiti hapa Orbit Securities. Kwanza awali ya yote niwatakie heri ya mwaka mpya na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tena kukutana mwaka huu na kuwa tayari tena kwa safari nyingine ndefu tena. Okay, safari inaendelea lakini angalau inakuwa rahisi kwa sababu tumeigroup kwenye miaka ya namna hii. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuanza ngwe nyingine ya mwaka 2024. Na karibuni kwenye kipindi cha leo, kipindi chetu cha kwanza kabisa kwa mwaka huu ambacho tutakuwa na mgeni wetu ambaye na nimshukuru sana kwa kuitikia wito wa kuja kutufungulia jamvi la hizi sessions zetu kwa mwaka huu. Na niwatakie mafanikio mema, mipango miema kwenye mwaka huu, mwaka ambao kwa kweli kwenye mambo ya uwekezaji na kwenye mambo ya masoko ya mitaji kuna uwezekano kukawepo na mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa ambayo yanaendana na, ukiachilia mbali mambo ya uchumi yanayoendelea huko nje, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ya sera ya fedha hapa nchini ambayo inaweza ikabadilisha baadhi ya variables kwenye hili soko letu la hisa, na hivyo kuhitaji umakini wetu wa kufuatilia nini kinachotokea ili kuweza kuchukua uamuzi mzuri, kwa sababu huu mfumo ambao atakaoanza mwaka huu wa interest rate targeting, mafanikio yake yanategemea na ushiriki wa wanaita households, yani ambao ndo sisi participants kwenye uchumi. Kwa hiyo nafikiri ushiriki wetu utakuwa ni mzuri sana, utakuwa unahitajika sana katika hiki kipindi ambacho wanakuwa na hii sera mpya ya fedha. Labda kitu kingine ambacho kinaweza ikatokea mwaka huu kwamba tujaongelea outlook baadaye ni mwendelezo kama tulivyomaliza soko la mitaji la kwenye soko la hatifungani mwaka jana tulivyokuwa tunaona kuna under subscription kuna nini, lakini mwisho wa mwaka soko likawa limemaliza kabisa kwa over subscription, lakini minada miwili ambayo imeshafanyika mwaka huu tumeona kama tumerudi kule kule. Kwa hiyo tumeingia kwenye kipindi ambacho tena mwaka huu kisiasa kutakuwepo na uchaguzi wa serikali za mitaa na nini, vitu vyote hivi ambavyo vinaweza vikawa na impact fulani kwenye masoko ya mitaji. Kwa hiyo ni mambo mbalimbali ambayo kwa kweli yanaweza ambayo tunatakiwa kuyafuatilia kwa karibu ili kuweza kujua sasa uchukue uamuzi gani katika masuala yako ya uwekezaji. Labda kwa ufupi kwa hayo nimrudishie Ami aweze kutuendeshea kipindi chetu cha leo. Kwako Ami.
Asante sana Mr. Fortius. Well, nadhani huu mwaka vile vile kama ulivyosema umeanza kwa kukimbia kwa sababu wiki ya kwanza tu ya soko kufunguliwa tuliona Benki Kuu ikibadilisha sera yake ya fedha kutoka kwenye ile sera iliyokuwa ina target zaidi mzunguko wa fedha kuhamia katika sera ambayo italenga zaidi kuendesha ama kushawishi uchumi kupitia riba zake. Mr. Fortius, wewe kama mtaalamu wa haya mambo ya sera hizi za fedha, wawekezaji wakubwa ambao wanaathirika ama wanaweza nikisema kuathirika ni positively na negatively, ni hawa wawekezaji wanaowekeza katika hati fungani za serikali kwa namna moja ama nyingine. Labda kama kuna mtu huko ana kiu ya kujua hii sera mpya ni nini na inafanya nini, wakati tunajaribu kuweza kuwapatia mwanga mzuri kabisa wa haya mabadiliko yaliyotokea katika wiki ya kwanza kabisa ya 2024. Karibu Mr. Fortius.
Okay, asante sana Mr. Ami. Kimsingi nafikiri kama ambavyo ulikuwa umeshaielezea kwa ufupi ni kwamba katika utekelezaji wa sera ya fedha ya Benki Kuu, kama kawaida Benki Kuu ndo ambayo inasimamia sera ya fedha, monetary policy, wakati upande wa fiscal policy au mapato na matumizi, hiyo huwa iko upande wa serikali, Wizara ya Fedha. Sasa kwenye monetary policy katika utekelezaji wake ni kwamba serikali huwa inaangalia, kwa sababu malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba kuna ustahimilivu wa bei hazipandi nani ovyo ovyo, kwamba kunakuwa na price stability ili kuweza kuleta kukua kwa uchumi ambako ni stahimilivu. Sasa kwenye price stability huwa wana target inflation isiongezeke. Kwa hiyo siku za nyuma hiyo walikuwa wanajaribu kuicontrol kwa kutumia money supply, kwamba akiona kumekuwepo na pressure kwamba labda kumekuwa na ukwasi mwingi kwenye uchumi kutokana na kwamba money supply imekuwa kwa kasi, walikuwa na Tools zao, walikuwa na instruments zao za kufanya kwenye masoko ili kupunguza huo ukwasi. Mojawapo ikiwa hata kuuza foreign currency walikuwa wanapunguza ukwasi kwenye uchumi, au hata wakiingia kwenye masoko ya kwa kutumia hizi hati fungani wanaweza wakauza hati fungani ili kuondoa ule ukwasi kwenye uchumi, na kinyume chake kama wanataka kuongeza ukwasi kwenye uchumi wakatumia tools hizo hizo kuongeza ukwasi kwenye uchumi, na wakati mwingine wanatumia vitu kama repurchase agreements katika kucontrol money supply kwenye uchumi. Kwa hiyo kipindi cha nyuma walikuwa na target moja kwa moja ile supply na demand na ile supply ya ukwasi kwenye uchumi. Sasa ni mfumo ambao naweza nikasema benki kuu nyingi zimeuacha miaka mingi ya nyuma, na hata majirani zetu Kenya, Uganda, Rwanda, wengi wameshaachana na hiyo system wakaingia kwenye system ya kutumia interest rate, kwamba badala ya kutumia kutarget quantity ile ya money supply, badala yake watakuwa wana affect ukwasi kwa kutumia viwango vya riba, kwamba ikitokea kipindi wameona kwamba labda kumekuwa na ukwasi mwingi ambayo inaweza ikapelekea kuongezeka kwa mfumuko wa bei, watapandisha vile viwango, ile policy rate, interest rate, watapandisha vile viwango vya riba, kile kiwango cha serikali ili kusignal kwenye market kwamba sasa policy, msimamo wa kisera wa fedha wa Benki Kuu ni kupunguza ukwasi. Kwa hiyo kile kitendo cha kupandisha kile kiwango cha riba ina signal kwenye market kwamba ni kipindi ambacho wanataka kupunguza ukwasi, au wakati mwingine watakapokuwa wanapunguza hivyo viwango vya riba ni pale ambako wameona labda kumekuwa na ukwasi ambao hautoshi kuendesha uchumi na wameona inflation haiko kwenye viwango vya kutisha, ndo wanaweza akapunguza viwango vya riba ili sasa kuongeza ukwasi kwenye uchumi. Kwa hiyo huo ndo mfumo mpya ambao nafikiri kama walivyosema jana, nafikiri walikuwa na semina pale Benki Kuu katika wiki 2 zijazo, kwa mara ya kwanza ataanza sasa kutoa hivyo hizo nani hiyo naweza nikaita riba elekezi ya Benki Kuu ambayo sasa ndo takuwa mwanzo wa huo utaratibu mpya ambao tutakaokuwa tumeuanza. Na sasa itafanikiwaje au itakuwaje, ndio hiyo ambayo itategemea sasa na uharaka wa financial markets na washiriki wote kwenye uchumi wa Tanzania watakapochukua hatua sasa kulingana na ule mwelekeo ambao Benki Kuu anautaka. Kwa hiyo kwa ufupi sana ndo jinsi ambavyo utakavyofanya kazi, lakini nafikiri maelezo mengine tutakuwa tunaendelea kuyapata na kupeana taarifa ni jinsi gani hii system itakuwa inatumika na ni jinsi gani hiyo mifumo inaweza sasa ikaathiri vipi financial products kwenye haya masoko mengine. Kwako Omar.
Okay, asante. Asante sana Mr. Fortius kwa maelezo mazuri sana. Na moja kwa moja namwona our guest speaker Mr. Abbas Kimvuli ameshajiunga nasi. Kaka Abbas, heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya nawe pia, Ami.
Mm. Asante sana, nafurahi sana kusikia uko vizuri kabisa, mzima wa afya, mdau wa mazoezi.
Eh bwana, lazima tuweke afya sawa, kwa sababu afya ndio mtaji namba moja katika vitu vyote hivi tunavyotafuta. Tunataka kuwekeza ili tuone matunda yake, lazima tuwe na afya na afya njema, isije baadaye tukaanza sisi na hela tukaanza kutafuta afya tena.
Asante sana, asante sana. Basi wasikilizaji wetu, huyo ni kaka Abbas Kimvuli, investment coach, mdau mzuri sana wa masuala ya hisa. Unaweza ukafuatilia peji zake mtandaoni. Instagram yuko very active. Instagram page yake ina taarifa nzuri sana kuhusu masuala ya uwekezaji. Ukitaka historia ya magawio, ukitaka kujua kampuni ipi inafanya nini, nini kinaendelea sokoni, Abbas Kimvuli peji yake ni sehemu bora kabisa kuweza kupata taarifa hizo. Siku ya leo tunadili na ishu moja ya msingi sana ambayo inatugusa wote, kutengeneza mpango mkakati wa uwekezaji. Na huu mpango mkakati sio mpango mkakati tu, ni mpango mkakati binafsi. Kwa hiyo ni topic very personal Ni topic ambayo inakugusa wewe kama wewe, hakuna kwa kujificha. Kwa nini? Kwa sababu moja, ili uwekeze lazima ujue malengo ni yapi, nini unatarajia, lakini inatoa ile element ya kuwa na mihemko, kufata mkumbo. Kitaalamu wanasema herd behavior. Sasa kama unavyojua haya mambo ya personal finance sekondari hatukujifunza, vyuoni ili somo mimi sikuwahi kuliona, labda wenzangu huko kaka Abbas na Mr. Fortius mliwahi kuliona, lakini binafsi sikuliona. Kwa hiyo most of the time hivi vitu tunajifunza wenyewe, na kuna muda utasoma vitabu ala pale, basi ndio unajikuta unasema ha, hebu basi nijitahidi kutengeneza mpango mkakati. Sasa siku ya leo Orbit Securities tumeona kifupi isiwe tabu, basi tumuite mtaalamu hapa aweze kutufundisha ama tuweze kujadili ni namna gani tunaweza tukajifunza kutengeneza mpango huu binafsi wa uwekezaji, kwa sababu tunaona hata serikali kabla haijafanya jambo lolote inaandaa. Itakuwa kumchokoza kabisa kwa kuuliza umuhimu wa kuwa na huu mpango binafsi wa uwekezaji ni nini, kaka Abbas, na kwa nini Mtanzania afikiri kuwa nao? Karibu sana.
Asante sana kaka Ami. Nashukuru kwa leo kuweza kuzungumzia hii topic nzuri kabisa ya mpango mkakati wa uwekezaji binafsi. Kwa kuanza tu umuhimu wa kwa nini mtu awe na huu mkakati. Huu mkakati unakupa mwongozo wa wapi wewe unataka kwenda. Unapoandaa mkakati wako, kuna kipengele ambacho cha vision, ni wapi wewe unataka kwenda, miaka 10 ijayo unataka uwe wapi, miaka 20 ijayo unataka uwe wapi, unataka uwe na income ya kiasi gani, labda kwenye passive income, kwenye magawio, kwenye coupon za bond, labda unataka kuwekeza kwenye real estate, unataka upate income kiasi gani. Kwa hiyo inakuwa inakupa picture na inakupa mwongozo wa wapi wewe unapotaka kwenda. Pia mpango mkakati utakusaidia katika kuainisha maeneo ambayo wewe uta focus. Katika maeneo gani wewe ndio focus yako itakuwepo, kwa sababu unapotaka kuwekeza ni lazima uweke malengo yako, na malengo ndio ambayo yatakuambia wewe wapi uweze kufocus, kwa sababu hiyo hela unayotaka kuwekeza unataka ikufanyie nini? Kwa mfano wewe unataka labda, kuna mtu mwingine yeye anawekeza kwa nia ya kukuza mtaji wake ili siku fulani awe na mtaji kiasi fulani. Kwa hiyo hilo lengo ndilo ambalo litampelekea ni wapi aweze kuwekeza. Kuna mwingine yeye anataka kufanya capital preservation, kuhifadhi mtaji wake. Tayari ameshafanya biashara zake au tayari amefanya kazi, amepata mafao yake au amepata pesa yoyote, anataka capital preservation, kuhifadhi ule mtaji wake, basi maeneo gani ambayo atafocus itategemea sasa na hilo lengo lake la capital preservation. Kuna mwingine yeye anataka periodic cash flow, kila mwezi au kila baada ya miezi 6, kila baada ya muda fulani aweze kupata kiasi fulani kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yake. Kwa hiyo pia ita determine ni wapi ambapo ataweza kuweka focus kwa ajili ya hilo lengo lake. Kwa hiyo inakusaidia pia kuweza kujua ni wapi uweke focus. Pia mpango mkakati utaainisha mbinu zako za uwekezaji ili kuweza kufikia malengo yako unayotaka kuwekeza. Kwa hiyo unapoweka mpango wako mkakati wa uwekezaji itakuonyesha ni mbinu gani ambazo utatumia katika uwekezaji wako, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali tuna malengo tofauti. Kutokana na malengo yako utakuwa na mikakati tofauti. Kwa hiyo kuwa na mkakati huwa inakusaidia katika kuweza kufanikiwa katika maeneo hayo ambayo niliyoyasema. Asante.
Asante sana Mr. Fortius. Mmoja wa watu ambao umekuwa ukiniwosia sana kusikiliza watu kama kina Jim Rohn, Kusoma vitabu kama The Richest Man in Babylon. Ni wewe hapo, na kitu kimoja ambacho umekuwa ukisisitiza siku zote ni kwamba wenzetu iliwekezwa nguvu kubwa sana kuweza kujifunza haya mambo na watu kujiwekea mipango mikakati. Nakumbuka hata mwishoni mwa mwaka kuna kitabu kizuri sana ulikirecommend kwangu kinaitwa Pushing to the Front. Kutokana na hii elimu ambayo wenzetu wamekuwa wakiipata sana mm, N- nini maoni yako sasa kwa upande wa Tanzania? Tujipange vipi ili kuweza katika hizi vita za uchumi binafsi tuweze kuzishinda na zenyewe? Karibu Mr. Fortius.
Okay, asante sana Ami na asante sana Abasi kwa hayo maelezo ya awali kuhusu mpango mkakati. Nafikiri kuna msemo ushae kusema kwamba mtu ambaye hajui anakokwenda hawezi kupotea. Nafikiri sikumbuki aliuelezea nani kwamba kama mtu huna mpango wowote ambao una yaani kama unaishi bila kuwa na plani yoyote, huna mpango wowote kwenye whether ni kwenye mpango wa kuwekeza au hata kwenye mpango wa mambo binafsi tu kama mazoezi alivyokuwa anaelezea hapo Abbas. Kwa kweli kunakuwa hakuna maendeleo, huwezi ukapima umeachieve kitu gani. Kwa hiyo ni kwamba unakuwa unaishi tu hapa duniani bila kuwa na plan yoyote. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana hata kuwa na a positive contribution, sio tu kwenye maisha yako na familia yako bali hata kwenye taifa lako. Kwa hiyo hicho kitu anachokielezea Mr. Abasi hapo kwa kweli ni kitu cha msingi sana kwenye haya maisha yetu, kwa sababu as long as tuko kwenye maisha ya utafutaji, maisha ya kutafuta pesa, ni jambo la msingi sana kuwa na plan ili angalau huwe unaweza kupima mafanikio. Unajua maisha tunapokuwaga shuleni at least kuna kuwepo na ile wanahitaji report card, kuna matokeo, kunafaa mitihani wanakupima, lakini tunapotoka mashuleni usipokuwa na mpango mkakati ni sasa na huko kwenye shule ambayo haina mitihani, haina testi, haina nini, kwa hiyo huwezi ukajua progress yako ikoje. Na nafikiri juzi juzi hapa tulikuwa tunaongelea tatizo kwamba katika eh, one of the tragedy ambayo iko kwenye sasa hizi nchi za Kiafrika ni kwamba tunakuwa na viplani vidogo vidogo alafu tunaviachieve. Sasa nafikiri katika kitu ambacho nafikiri nani anaweza akatusaidia hapo basi kutuelezea ni kwamba sasa wakati unajaribu kuweka mpango mkakati wako ni jinsi gani sasa ya kuweka yale malengo ambayo yatakustretch au yatakuvuta yani uweze kukua. Kwa hiyo labda kwa ufupi ninachoweza kuelezea ni umuhimu wa kuwa na huo mpango ili kuweza kupima matokeo kwa kadri siku zinavyokuwa zinakwenda. Labda nikurudishie Ami, tumsikilize sasa mtaalamu wetu atupe mambo ambayo ametuandalia mengine kwa siku ya leo.
Mm. Asante sana Mr. Fortius. Basi moja kwa moja nimkaribishe kaka basi uweze sasa kutupatia practically jinsi ya kutengeneza huu mpango. Naanzaje anzaje na define vipi hizi goals akati natengeneza huu mpango, lakini vile vile nawezaje kuoanisha ama kunyumbulisha ama kuweka pamoja malengo ya muda mfupi pamoja na malengo ya muda mrefu. Karibu sana kaka Basi.
Asante sana kaka Ami. Ah, moja kwa moja niende kwenye main topic. Unapotaka kuandaa mpango wako mkakati wa uwekezaji, kuna vitu kadhaa ambavyo unabidi uzingatie katika kuandaa. Kitu cha kwanza kabisa ni lazima uangalie umri wako. Una umri gani? Umri wako una athari sana katika uwekezaji wako, kwa sababu the more unavyokuwa una umri mkubwa ndivyo ambavyo tunashauri mtu uwekeze katika sehemu ambazo riski yake kidogo sio kubwa, sehemu kama kwenye real estate kidogo, sehemu kama kwenye government bonds, sehemu kama kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja kama Faida Fund, kama UTT, hii mifuko ambayo haiwekezi kwenye hisa, mfano Ukwasi. Kwa hiyo ili utajua vipi ni kuchukua umri wako na kutoa kuchukua 100 na kutoa na umri wako. Jibu unalolipata ndiyo kiasi ambacho unatakiwa uwekeze katika sehemu ambazo ni hatari. Kwa mfano labda mimi nina miaka 30, kwa hiyo nikichukua 100 na kutoa umri wangu Napata 70. Kwa hiyo asilimia 70 ya uwekezaji wangu utaenda kwenye sehemu ambazo zina hatari kidogo, sehemu kama kwenye hisa na biashara, na asilimia 30 basi nitaziweka kwenye sehemu ambazo ni salama. Kwa hiyo utaona kwamba jinsi umri wako unavyozidi kwenda mbele, inashauriwa uweze kuweka pesa zako sehemu ambazo ni salama. Kitu cha pili cha kuzingatia, unatakiwa uangalie risk appetite yako. Tunatofautiana sana risk appetite. Risk appetite yangu mimi ni tofauti na Ami. Kwa hiyo jiangalie risk appetite yako. Tunaposema risk appetite yako ni uwezo wako wa kuweza kuvumilia hasara za uwekezaji. Kuna mtu mwingine ana risk appetite kubwa, kuna mtu mwingine ana risk appetite ndogo. Kwa hiyo ukishajijua wewe risk appetite yako ni ipi, basi itakusaidia kuweza kuchagua ni maeneo gani utaweka focus katika uwekezaji wako. Ukishaweza kuangalia hivyo vitu sasa, kitu cha tatu utaangalia malengo yako. Kwa nini unataka kuwekeza? Kila mtu ana malengo yake tofauti. Mfano mimi kila siku watu huwa wananiuliza ninapokutana na watu, ninapoenda kwenye semina mbalimbali, mimi lengo langu la kuwekeza ni kuweza kuraise mtaji ili siku moja niweze kufikia ndoto yangu ya kujenga ukumbi wa maharusi, ukumbi wa sherehe mbalimbali. Hilo mi ndo lengo langu. Kwa hiyo kwa sababu lengo langu ni kukuza mtaji, kwa hiyo nitapeleka pahali ambapo najua huku kuna capital appreciation. Ndio maana focus yangu kubwa utakuta nimefocus kwenye hisa. Kuna mtu mwingine atataka focus yake yeye au lengo lake yeye la kuwekeza ni kuweza kufanya kuhifadhi mtaji wake, capital preservation. Ameshafanya mabiashara yake huko, ana fedha za kutosha, sasa anataka ku preserve capital. Ataenda kwenye sehemu ambazo zina riski ndogo za uwekezaji, kwa mfano kama kwenye bonds, kwa mfano kama kwenye mifuko ya uwekezaji, kwa mfano kama kwenye real estate atanunua, atajenga majengo, atanunua mashamba na kuuza sehemu kama hizo. Na kuna mtu mwingine yeye lengo lake ni kuweza kupata periodic cash flow. Yeye anataka aweze kupata hela kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuweza kujikimu. Kwa hiyo anataka pahali ambapo patakuwa panampa periodic cash flow. Yeye hataki capital gain, sio kipaumbele chake katika lengo lake la uwekezaji. Kwa hiyo atachagua sehemu ambazo zina periodic cash flow, kwa mfano kama kwenye government bonds ambapo atakuwa anapata coupons zake, atawekeza labda sehemu kama kwenye bond funds, labda atajenga apartments kwa ajili ya kuweza kupata rental income kila mwezi na sehemu kama hizo. Kwa hiyo hata uchaguzi wake labda kama ameamua kuwekeza na kwenye hisa pia atachagua kampuni ambazo zina historia nzuri au ni imara katika kuweza kutoa magawio, zina income statement ambayo iko vizuri, zina balance sheet ziko vizuri, ni blue chip companies kwa kifupi tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu ni kampuni ambazo zina market share kubwa na zina uhakika wa kuweza kutoa magawio vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu ambalo unatakiwa uzingatie katika mpango wako mkakati wa uwekezaji. Ukishatoka hapo sasa, umeweza kuainisha malengo yako, umeweza kujua umri wako e, sasa tunaingia sasa kwenye mpango mkakati. Mpango mkakati wako uzingatie vitu gani tena vingine? Kitu cha kwanza ni lazima ufanye analysis au research ya uwekezaji ambao unataka kuufanya. Kwa hiyo kama ni kwenye hisa utafanya fundamental research. Kama huwezi kufanya research, tuna wataalam Orbit Securities ukifika watakwambia ni kampuni gani ambazo zinaweza zikafaa kutokana na malengo yako. Kitu chengine unatakiwa faida ambayo inaridhisha. Eh, unapoandaa mkakati wako wa uwekezaji basi uweze kufanya uwekezaji ambao utakupa faida ambayo inaridhisha. Na globally huwa wanatumia 10 year treasury bond kama benchmark ya wewe kuweza kusema uwekezaji huu unatoa faida ambayo inaridhisha. Kwa kwetu hapa 10 year treasury bond inatoa asilimia 10.25 kama sijakosea. Kwa hiyo hiyo ndo itakuwa benchmark yako ambapo kama mi nataka nifanye uwekezaji basi angalau niweze kupata faida isipungue asilimia 10.25 kwa sababu ndio 10 year treasury bond ya nchini kwetu. Na Kitu cha tatu, usalama wa mtaji wako ni kitu ambacho cha msingi sana unatakiwa uzingatie katika kuandaa mpango mkakati wako. Usalama wa pale unapotaka kuwekeza uko vipi? Tumeona hivi karibuni kuna Ponzi scheme nyingi sana zimeingia na wawekezaji wa Tanzania wengi wameweza kupoteza fedha zao katika sehemu hizo. Nyingi ambazo sitataka kuzitaja, ila wengi tunazifahamu ambazo watu wamepoteza fedha zao. Kwa hiyo kuzingatia usalama wa mtaji wako ni kitu cha msingi sana, na kama utaweza kuzingatia jambo la kwanza ambalo nimesema research, kufanya analysis na kufanya research, basi utaweza kuweza kujua kwamba usalama wa fedha zangu uko vipi. Huwa nafurahi sana ninapoona kuna watu kwenye magrupu wanauliza usalama wa UTT, usalama wa Faida Fund, nikiweka pesa zangu jamani, usalama uko vipi? Na watu tunajitahidi kuweza kutoa elimu kwamba ni sehemu salama. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana mtu anapojali usalama wa fedha yake kabla ya kufanya uwekezaji wako. Kwa hiyo tukiendelea mbele, tukiingia sasa kwenye content ambazo zinatakiwa ziwepo katika mkakati wako. Tumeangalia ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuandaa mkakati wako. Sasa tunaingia kwenye content ambayo kuwa ndani sasa ya mkakati wako. Kitu cha kwanza ni lazima uainishe vision. Unataka vision yako ni nini? Kwa sababu vision ni picha ya baadaye ambayo unaichora sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukasema bwana, mimi vision yangu nataka baada ya miaka 10 niweze kupata milioni 20, milioni 120 kwa mwaka per annum katika uwekezaji wangu kama pato tulivu niweze kupata milioni 120 ambayo labda nikiigawanya kila mwezi itakuwa ni milioni 10. Kwa hiyo hapo mimi nitakuwa niko vizuri kabisa. Hiyo ndio vision yako. Kitu cha pili kinachotakiwa kuwepo kwenye mkakati wako ni mission. Ushakuwa na vision, mission ni ipi sasa? Kwa hiyo unaweza ukasema mimi bwana, mission yangu baada ya kujifanyia we mwenyewe analysis kama nilivyosema awali, kutokana na umri wako na malengo yako, utaainisha sasa mission yako unataka uwekeze katika maeneo gani. Kwa mfano unaweza ukasema mimi sasa mission yangu nitawekeza kwenye real estate, nitawekeza kwenye hisa na nitawekeza labda kwenye government bonds. Hizo ndo sehemu zangu ambazo nitawekeza. Mwingine yeye anaweza akasema mi nitawekeza tu kwenye hisa labda na kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Mwingine yeye anaweza akasema bwana, mimi nitawekeza kwenye real estate kwa sababu real estate ni pana. Tunaposema real estate ni pana, yeye anaweza akasema mimi nitajenga apartments, nitafanya pia labda nitajenga hoteli, nitajenga lodges. Kwa hiyo mimi nitadili na real estate tu. Kwa hiyo kwenye mission yako utaweza sasa kusema ni maeneo gani ambayo wewe utaweza kufocus. Kitu cha tatu utaweka sasa malengo. Baada ya kuandaa mission, ya kusema mission yako utawekeza wapi, unaandaa sasa malengo yako kwamba mimi nimechagua nitawekeza kwenye real estate. Kwa hiyo kwenye real estate nataka niwe na unit 10 za chumba kimoja na sebule mpaka kufikia labda 2034, miaka 10 kuanzia sasa. Pia nilichagua hisa, nitasema nitataka kuwa na hisa za CRDB 100,000 inapofika 2034. Nitataka kuwa na hisa 10,000 za NMB itapofika 2034. Kwa hapo utaainisha malengo yako ambayo unataka yote sasa uweze kuyafikia ili uweze kufanikisha ile vision yako ya kuwa na milioni 120 kila mwaka kama passive income itapofika 2034 in 10 years kuanzia sasa. Kwa hiyo ukishaainisha malengo yako utakuja sasa kwenye kipengele cha budget. Sawa, ushaweka vision, ushaweka mission, ushaweka na malengo yako. Tunakuja sasa kwenye budgeting. Ni bajeti yetu itakaa vipi ili tuweze kufanikisha sasa yale malengo ambayo tumeyaweka. Kwa hiyo pale utalisti income zako zote ambazo uko nazo, kama ni una mshahara, kama una biashara, kwa hiyo utaandika pale faida yako unayoipata, mshahara wako. Kwa hiyo utasema labda mimi mshahara wangu ni kiasi fulani, asilimia 50 labda au 30 ya mshahara wangu itaenda katika uwekezaji wa kuweza kufanikisha malengo yangu na ile vision yangu ya kufikia milioni 120. Na biashara nafanya kama side hustle inaniingizia kiasi hiki kwa mwezi, nitatoa asilimia kadhaa. Na per diem nitatoa asilimia kadhaa, sijui na bonuses nitatoa asilimia kadhaa za bonus. Katika uwekezaji wangu labda nimechagua kuwekeza katika hisa, kutakuwa na magawio yanayotoka labda 100% nitafanya reinvestment. Kwa hicho ni kipengele cha budget sasa. Tukishatoka kwenye budget, tunakuja kipengele chengine ambacho tunasema sasa value and drivers. Ni value gani ambazo wewe zitakuwa zinakuendesha ili kuweza kuchagua uwekezaji wako ambao wa kufanya. Kwa mfano, labda mtu ambaye amesema mimi nitawekeza kwenye hisa, anaweza akasema mimi bwana sitawekeza kwenye pahali ambapo kwenye kampuni ambazo labda zina produce pombe, kwenye kampuni ambazo zina manufacture sigara, kwenye kampuni ambazo hivi. Kuna value ambazo wewe utajiwekea kutokana na imani yako maybe na vitu ambavyo una believe. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akasema mi sitawekeza kwenye pahali ambapo panatoza riba. Kuna mwingine anaweza akasema bwana, mimi siwekezi pahali fulani. Kwa hiyo utajiwekea values zako ambazo zitakuongoza katika kuweza kufanya maamuzi ya kuchagua labda uwekezaji wako ambao umechagua. Sasa kama mimi labda nimesema nitawekeza kwenye labda kwenye government bonds, labda nitawekeza bwana kwenye government bonds ambayo itanipa asilimia kadhaa tu, labda kuanzia 10 years treasury bond ndo nitawekeza na kwenda juu, sitawekeza labda bondi za miaka 7. Umesema mimi bwana nitawekeza labda kwenye real estate, mimi bwana nitawekeza pahali ambapo ni mjini tu, ambapo panafikika kirahisi, sitawekeza katika sehemu za mashamba. Kuna mwingine bwana, mimi nitachukua nafanya naenda sehemu ambazo ni mashamba ambayo bado watu hawajafika sana, nitanunua kule kwa bei rahisi, nitaita surveyor, watakuja watafanya survey, nitaanza kuuza kiwanja. Kwa hiyo utakuwa na value and drivers zako ambazo utajiwekea wewe mwenyewe kwa ajili ya kuweza kukuguide katika kufanya maamuzi yako ya uwekezaji. Kitu kinachokuja chengine sasa ni kuendelea kufuatilia uwekezaji wako. Kwa hiyo utajiwekea benchmark katika kila kitu ambacho utakuwa umechagua kuwekeza. Kwa mfano, mimi labda nimechagua kuwekeza katika hisa. Kwa hiyo nitajiwekea benchmark zangu, labda KPIs tunaita key performance indicators, kwamba kampuni nitayowekeza sawa itakuwa ina moja mbili tatu, lakini ikifikia kipindi labda return on equity imeshuka imefika asilimia kadhaa, sitaendelea kuwekeza hiyo kampuni, nitaiuza. Labda P ratio ikifika kiasi hiki sitaendelea kuihold hiyo kampuni, nitaiuza. Labda pia kwenye real estate unaweza ukajiwekea pia benchmark zako kwamba labda bwana nikinunua mimi kiwanja nitakaa nacho kwa miaka 10, nikiweza kufika mtu labda mtu amefika anataka kununua na nikaweza kupata mara nne ya kile kitu ambacho nimekiwekeza awali, labda nilinunua kiwanja milioni 1, amefika mtu ana milioni 4, mtu akifika kiasi hicho nitauza. Au labda mimi bwana, baada ya miaka 10 nitauza. Kwa hiyo nitanunua maeneo, nitafanya hivi. Kwa hiyo unakuwa na unaendelea kufuatilia uwekezaji wako na kuangalia bwana, je, vile vitu ambavyo nilisema kwamba hizi ndo benchmark zangu bado zinaendelea kuwepo hapo hapo ambapo nilisema au zimeshuka? Kwa kama zimeshuka, je, nafanyaje? Niuze au nifanye vipi? Kwa hiyo ni lazima ujiwekee benchmark zako na ujiwekee bwana, mimi ni kama ni kwenye hisa ni kampuni za aina gani ambazo mimi ndo nitakuwa nanunua, kwa sababu hichi kitu ndicho ambacho kinawakuta watu wengi. Unakuta ananunua tu kampuni kwa sababu amesikia fulani amenunua, au kampuni hii sasa hivi iko midomoni mwa watu sana, na yeye ananunua. Lakini je, inaendana na mpango wako mkakati ambao umejiwekea? Wewe ulijiwekea, wewe ulisema mimi bwana nitanunua blue chip companies tu, lakini sio blue chip company, ni kampuni ambayo ndio inakuwa. Je, inaendana riski yako, risk appetite yako inaweza kuhimili kampuni hii? Kwa sababu kampuni inapokuwa inakuwa inaweza ikakupa capital gain kubwa na inaweza ikakupa hasara kubwa.
Je, utakuwa uko tayari kuweza kuvumilia hizo hasara? Kwa hiyo ni kitu ambacho cha msingi sana kuweza kuweka hizo benchmark katika mpango wako mkakati. Kwa hapo naomba niishie hapo kwa sasa, Bwana Ami, na kurudishia tena mic.
Asante sana kaka Abasi, yaani ulivyokuwa unaongea hivi nikasema basi Uncle Elon Musk atuwezeshe tuwe tuna video humu space ili tuweze ukashare kabisa haya madini huku watu wanaona kabisa, maybe a presentation also, lakini wazetu wako faster, so unaweza tukawa tunaongea hivi mwezi wa pili tukapata video feature. So far Mr. Fortius, umekuwa kimya, unatafakari au unapanga mpango mkakati? Karibu sana nisikie komenti zako.
Asante sana Ami. Nategemea umeandika notes za kutosha. Hapa nilipo nilikuwa sina kalamu, nilikuwa natamani kwamba niwe naandika vizuri mambo ambayo alikuwa anaongea Abasi hapo, na nimshukuru sana Abasi kwa kuelezea kwa kifupi mambo ya msingi katika kupanga mpango mkakati. Sasa labda mimi kuna kitu nitaka nimuulize Abasi. Kuna huu upande wa risk appetite, yaani katika hali ya kawaida ni mtu anaweza akajipimaje, yani ni vitu gani ambavyo anaweza akaviangalia katika kujipima kwamba risk appetite yake inamruhusu kwenda huku au sio kule. Bwana Abasi, kwako.
Kaka Abasi, nadhani unaweza uka unmute mic kwa tukusikii. Mr. Fortius, unanisikia?
E, mimi nakusikia ila Abasi simsikii.
Okay, Mr. Abbas, unaweza uka unmute mic ili tuweze kukusikia unavyoongea. Nadhani anaweza kaa vile vile kwenye simu na kadhalika. Mr. Fortius, kaka Abasi ameongelea kitu cha msingi sana ambacho ni kuwa na benchmark. Wengi tunakuwa tunawekeza, wengi tunakuwa tunajiwekea mikakati, lakini hatuweki kipimo cha kujipima. Lakini ukiangalia katika professional, yani kitaalam, hakuna mfuko ambao unawekeza bila kujiwekea kipimo. Mfano tu utakuta mifuko kama UTT imejiwekea kipimo labda cha yield ya bond ya miaka 7, yield ya bond ya miaka 5, ama sometimes yield ya treasury bill, ya maana ya muda mfupi wa serikali ya siku 364. Lakini unakuta sisi wengi tuna mipango mizuri, tunafanya biashara nzuri zina faida, lakini hatuna kipimo. Nilikuwa nataka nikuombe usisitize zaidi umuhimu wa kuwa na kipimo, lakini vile vile kwa mtu ambaye anakuwa anawekeza kwenye hisa ama kwenye hati fungani, ana diversify huku kushoto na kulia, nini angalie kama kipimo ama anachaguaje hichi kipimo, yani benchmark kwa lugha nyingine? Karibu Mr. Fortius.
Unajua benchmark ni sasa, labda nitoe mfano wa meli. Meli inapokuwa inasafiri kwenye bahari huko kwenye sehemu ambako hata haioni nchi kavu, huwa inakuwa na rada. Ile rada ndo inaiongoza kwenye ile safari yake, na kila wakati captain anaweza akawa anaona kama je, anakaribia kwenye kile kituo ambacho anatakiwa kwenda au amepotea arekebishe au afanye vyovyote au aongeze spidi ya kwenda kwenye ile sehemu anayokwenda. Kwa hiyo kwenye uwekezaji benchmark kimsingi ni kama rada, na usipokuwa na hiyo benchmark ni kwamba sasa matokeo yoyote ambayo utakayopata kwenye uwekezaji hutajua kama umefanikiwa au hujafanikiwa, kwa sababu kama alivyokuwa anaelezea hapa basi, hata kwenye kuchagua hiyo benchmark lazima kuna analysis fulani ambayo unakuwa umeifanya na research unakuwa umeifanya na umeshauriana na wawekezaji kabla hujachagua hiyo benchmark. Kwa at least unakuwa tayari una kipimo ambacho ndo kitakuwa kina kuongoza ni kwamba katika hii safari ya uwekezaji kama unakaribia kwenye hiyo benchmark au unakuwa unaenda pembeni au unaenda kushoto. Kwa hiyo ni kweli ni kitu cha msingi kuwa nacho ili sasa usije ukapotea ukashtukia umeshaenda upande mwingine wakati kumbe ile benchmark umeiacha mbali. Kwa sababu mara nyingi benchmark kama alivyokuwa ametaja hapa ile treasury bond ya nani yield, ni unachagua ile benchmark ambayo ndio iko kwenye ile economy ambayo inakuwa inaonyesha viwango vya riba kwenye uchumi vikoje, rate of return kwenye uchumi ikoje, kwa hata nawe katika uwekezaji wako usije ukawa unaenda mbali sana tofauti na ile benchmark ambayo umejichagulia. Kwa hiyo hicho ndo nachoweza ku point out kwa sasa hivi kuhusiana na umuhimu wa benchmark, ili uwe kwenye safari ambayo angalau unaweza ukawa unapima kama unaenda kunako stahili au umepotea njia. Kwako Ami.
Asante, asante sana Mr. Fortius. Nadhani Kakabasi amerudi. Kakabasi umerudi eh?
Nimerudi bwana, nilipata technical issue kidogo, unajua mambo ya mitandao tena.
Okay, pole sana Mr. Okay, pole sana. Then Mr. Fortius, kuna swali ulikuwa umemuuliza Kakabasi kipindi kile, naomba urudie.
Asante. Basi kwanza nikushukuru kwa summary ambayo umetupatia kwenye hili swala letu ambayo tuna hii mada yetu ya siku ya leo. Sasa mimi nilikuwa na swali kidogo kwenye upande wa risk appetite katika maisha ya kawaida, ni mtu yuko nyumbani kweli yuko serious anataka kupima risk appetite yake ili iweze kumsaidia ana uwezo wa kuwekeza wapi na wapi. Ni vitu gani vya msingi ambavyo anaweza akavifanyia analysis katika kujipima vizuri kwamba yeye risk appetite yake iko kiwango gani?
Okay, nashukuru sana kwa swali hilo. Maamuzi yetu mara nyingi ya uwekezaji huwaga yanategemea vitu vingi sana. Kwenye kitabu cha Psychology of Money mwandishi huwaga alisema maamuzi yetu ya uwekezaji sometimes huwa yanategemea na background ya tulivyolelewa, wazazi wetu waliopitia na maisha tuliyopitia in general. Kwa mfano kuna mtu yeye kutokana na kuna wazazi wake waliwekeza kwenye kampuni ambayo labda zilipata hasara, akaona akasikia kwamba bwana, hisa ni mbaya, hisa hazifai. Kwa hiyo mtu huyo appetite yake katika uwekezaji wa sehemu ambazo kama za biashara biashara, sehemu za hisa inakuwa kidogo ipo chini sana, yaani kumconvince kwamba bwana uwekeze huku usiweke uwekeza huku utapata faida nzuri, inakuwa kidogo ni mtihani. Lakini kitu chengine ambacho unachoweza kuangalia labda kama we ni mwajiriwa umebakiza miaka mingapi ambao unataka kuendelea kufanya kazi au umebakiza miaka mingapi ili uweze kustafu katika umri wa serikali wa kustafu, au wewe mwenyewe kwamba ulijiwekea malengo yako kwamba mimi bwana nikifika 50 years ni wakati wangu wa kustafu. Kwa hiyo sasa katika wakati huo unapanga mkakati wa uwekezaji, umefika kipindi ambacho labda ndio umegundua kwamba inatakiwa niwekeze, umebakiza miaka mingapi kuweza kufikia huo umri ambao umejiwekea, umri wa kustaafu. Kwa kama umefikisha una muda mfupi sana wa kuweza kufikia huo umri ambao umejiwekea, basi inakupasa uwekeze pahali ambapo patakuwa ni salama zaidi, ili usiweze ukapata zile loss katika uwekezaji wako na ikakubidi uvumilie kwa muda fulani ili uweze kuweza kurudi tena kwenye faida. Kwa mfano kwenye hisa tunajua kuna kipindi ambacho hisa zinashuka bei na zinashuka thamani. Kwa hiyo itakubidi uvumilie, utakuwa umepata hasara ya kitabu, itakubidi uvumilie ili hisa ziweze kurudi pale ambapo bei yake ulinunulia ili uweze kuwa kwenye faida tena. Kwa hiyo sasa inaweza ikakutoa nje ya malengo yako ya kufikia retirement goals zako ambazo ulikuwa umejiwekea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia unaweza ukakitumia katika kuangalia kwamba mimi nimesema nitaretire nikifika miaka 50. Sasa hivi nina miaka 45. Kwa hiyo nina miaka 5 kuweza kufikia retirement plan yangu ambayo nilikuwa nimejiwekea. Kwa hiyo ni sehemu gani ambayo natakiwa niwekeze? Basi niwekeze kwenye sehemu ambayo itakuwa ina riski ndogo au tunasema ni zero risk kabisa, sehemu kama kwenye treasury bonds na sehemu kama mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo haiwekezi katika hisa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vichache ambavyo unaweza ukavitumia katika kuweza kuangalia risk appetite yako iko vipi. Lakini pia uwezo wako wa kuvumilia hasara na kuto kuuza. Kuna mtu mmoja ni na mcoach, bei ikishuka tu kidogo kashakupigia simu, "Bwana vipi, mbona leo bei imeshuka?" Unaambia bwana, hivyo ndio vitu ambavyo vya kawaida tu sokoni.
Ushanielewa? Kwa hiyo unaweza ukajipima ni kiasi gani unaweza ukavumilia kuona uwekezaji wako labda katika hisa umeshuka kwa asilimia 50. Utaweza kuvumilia eh, kuto kuuza na kuvumilia kwamba bei iweze kurudi pale ilipokuwa imetoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vichache unavyoweza ukavitumia katika kuweza kupima risk appetite yako. Asante.
Okay, nakushukuru sana basi. Sasa labda mwendelezo wapo hapo au kama wanavyosema bungeni, swali la nyongeza. Ah, i- Nafikiri umesha coach watu wengi. Inapokuwa pengine mko couples, uko wewe na mke wako au na mpenzi wako ambao mnashirikiana kwenye mambo ya uwekezaji, ukakuta mna kwenye ile risk profile mko different sides of the hiyo pendulum ya risk. Pengine mwanamke ni risk taker na mwanaume labda anaogopa risk. Kwenye mazingira kama hayo una balance vipi sasa ile falsafa yenu ya uwekezaji?
Sawa sawa, nashukuru sana na uzuri last week nilitoka kuwa na mtu wa design hiyo. Kuna dada mmoja nilikuwa na mcoach, yeye yuko na riski kubwa, anataka kuwekeza kwenye hisa, lakini mume wake yeye hana riski kubwa, yeye anataka sehemu ambazo ziko salama. Kwa hiyo unachoweza kukifanya ni kukaa chini na kuweza kuamua katika ule upande wa bajeti ambao tulikuwa tumeusema. Kwa hiyo kama ni kapo, mtakuwa mna bajeti pamoja, mtakuwa labda huyu ni mwajiriwa na huyu ni mwajiriwa pia, kwa hiyo mtakuwa mtasema mishahara yenu, bonus zenu, mshahara wa 13, mi sio mwajiriwa kwao, sijui income nyingi ambazo za waajiriwa ambazo wanazo, au kama ni wafanyabiashara, mnafanya biashara tofauti, huyu anafanya hii na huyu anafanya hii, kwa hiyo mtaweka pale bajeti yenu, kwa hiyo mtakubaliana eh, labda mimi bwana ambaye nina riski kubwa, kwa hiyo nitachangia asilimia kadhaa kwenda kwenye uwekezaji ambao tutafanya huu ambao utakuwa ni uwekezaji wetu wa tunafanya pamoja, na huku kwenye hisa mimi nitafanya mimi kama mimi ambaye nitakuwa na riski kubwa, lakini pia yani sio kama kufanya wewe kama wewe, maanake kwamba huo uwekezaji utakuwa umeandikwa jina lako tu peke yako. Unaweza ukawa ni uwekezaji ambao umeandika jina la pamoja, lakini huyu ambaye ameamua yeye kwamba ana riski kubwa anaweza sasa akachukua sehemu ya mapato yake akawekeza katika sehemu ambazo ina riski na inampa amani pia yeye kuweza kuwekeza. Asante.
Asante sana na nashukuru sana nafikiri ametusikia. Kwa hiyo Ami, katika uchaguzi wako uchague mtu ambaye mnaendana naye riski, msiye mkakorofishana kwa sababu ya mambo ya soko la hisa. Sasa labda kuna kitu ambacho nitaka tena nikusikie Abasi, unasemaje kuhusu, nafikiri mwaka jana kuna one of the legends katika uwekezaji anaitwa Charlie Munger alimaliza safari yake hapa duniani, na katika quotes zake nyingi sana alikuwa anazungumzia kwamba kama wewe sio msomaji, kama sio mtafuta taarifa, hautafanikiwa kwenye uwekezaji. Sasa si kwako Abbas, hizi taarifa wewe unazipataje na unaweza ukawashauri watu vipi katika kutafuta hizo habari na kuzifafanua na kuzitafsiri katika mpango wao wa uwekezaji?
Sawa. Kitu cha kusoma ni kitu ambacho ni cha msingi sana unapokuwa mwekezaji na unataka kufanikiwa katika uwekezaji. Hichi ni kitu ambacho kila siku huwa nakizungumza. Ni lazima uwe ni mtu wa kusoma, ni lazima mtu uwe mtu wa kutafuta taarifa eh, mtu wa kusikiliza taarifa za habari, kusikiliza makala, kusikiliza eh, midahalo inayoandaliwa kama hivi, ni vitu vya muhimu sana. Kwa mimi pahali ambapo huwa napata taarifa, mimi asilimia kubwa ya uwekezaji wangu uko katika soko la hisa. Kwa hiyo huwa nafuatilia sana vitu ambavyo vina reflect katika soko la hisa, hasa uchumi wa nchi, kwa sababu hisa ni biashara na biashara inategemea uchumi wa nchi unaenda vipi. Mm. Kwa hiyo huwa napata taarifa kutoka kwa brokers kwenye peji ya broker. Mi broker wangu ni Orbit Securities, kwa kwenye peji ya broker ni pahali ambapo napata taarifa. Huwa nafuatilia taarifa za Benki Kuu, kwa mfano kama ile monthly economic review ni kitu ambacho never miss kwangu, ni lazima kila mwezi ikitoka niweze kusoma.
Na huwa napenda upande wa credit and money supply kwa sababu mi nimewekeza sana kwenye sekta ya benki na uwekezaji. Kwa huwa naangalia upande wa credit umekaa vipi, credit kwenda kwa private sector imekaa vipi, lending rate zimekaaje, deposit rate zimekaaje. Kwa hiyo zinakuwa zinatafsiri kwamba nakuwa najua kwamba sasa hivi bwana eh, credit kwenda kwa private sector ina decline. Kwa hiyo hata nikija kuona financial statements huku profit kidogo haijakuwa sana au imestuck au imepungua, sio kitu ambacho kitanistua kwa sababu ni kitu ambacho tayari nimeshakiona. Nasoma sana magazeti, nasoma sana taarifa kwenye website mbalimbali za nchi za wenzetu jirani hapo Kenya, Uganda, kuna taarifa zinakuwa zinatoka, kwa sababu unapokuwa mwekezaji kwa sisi kama sijakosea, tunaruhusiwa kuwekeza katika SADC countries, tunaruhusiwa kuwekeza Kenya hapo Uganda. Kwa hiyo kama nguvu inaruhusu unaweza ukawekeza kwenye masoko ya wenzetu. Kwa hiyo ni vizuri pia mtu ukaona unaangalia na huko ukawa unasoma. Kwa hiyo ni ndo sehemu ambazo unapata taarifa. Nasoma sana vitabu sana na vitabu vingi vya uwekezaji nasoma, ndo sehemu ambapo unapata taarifa. Na kitu ambacho napenda kuwaambia watu, mimi watu wengi kwenye peji yangu kuna watu waga wanadhani mi labda nimesoma uchumi, nimesoma sijui mambo ya bookkeeping, sijui commerce. No, mimi form 4 nimesoma arts, chuo nimesoma information technology. Sina background yoyote kuhusu uwekezaji, kuhusu sijasomea hivi vitu, lakini ni hizi hizi makala, vitabu na kuwa na utayari wa kuweza kutaka kujifunza kila siku. Mimi waga nasomaga, kuna analyst note mnatumaga Orbit Securities, huwa nazipitia sana zile, na kama kuna pahali ambapo sijapaelewa huwa naweza nikaenda Google nikasoma au nikarudi kwa mentor wangu. Mentor anaye ni mentor mimi ni Emilian Busara, au nikarudi kwa mentor wangu nikamuuliza, bwana, kuna kitu fulani nimekisoma sikiakielewa, kina maana gani? Kina maana moja mbili tatu hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na utayari tu wa kutaka wa kujifunza, na unaweza ukawa mtu yoyote kwenye hii dunia ambayo sasa hivi kila kitu, maarifa yote yako kwenye kiganja chako. Asante.
Ah, nakushukuru sana basi. Sasa kwako Ami.
Mimi kwanza nilikuwa bado nimestaki kwenye lile swala la couples wenye risk appetite tofauti. Hiyo risk nilikuwa sijaiona sana, lakini mbona naiona kama ni ya msingi vile sana, kwa sababu inaweza ikakwamisha mpango mkakati wangu binafsi. Lakini anyways, nilikuwa na swali moja, swala zima la nidhamu, lakini vile vile swala zima la kurejea huu mpango, kwa sababu nadhani mahitaji ya watu yanabadilika. Kwa mfano, naweza leo nisiwe na mtoto, kesho nikawa na watoto wawili wamezaliwa mapacha ghafla. Kaka Abbas, naomba nijue zaidi kuhusu sehemu ya nidhamu katika mpango mkakati binafsi, lakini vile vile ni kwa kipindi cha muda gani niweze kurejea huu mpango mkakati ili niweze kukidhi vile vile mahitaji ya kipindi hicho. Kama mfano mzuri ni hivyo, nilikuwa saizi sina watoto alafu ghafla Mungu amenijalia mapacha wawili.
Asante sana. Swala la nidhamu ni swala ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu katika kitu chochote duniani hapa, ili uweze kufanikiwa lazima uwe na nidhamu. Mimi kuna muda nagombanaga mpaka na mke wangu hapa, waga ikifika asubuhi nataka niende mazoezini, sometimes ananiambia bwana, leo usiende, namwambia hapana, tamwacha amenuna hapo, lakini mimi nitaenda mazoezini, nitafanya, alafu tutabembelezana nikirudi. Kwa hiyo kwenye kitu chochote ambacho unataka ufanikiwe ni lazima uwe na nidhamu. Unataka ufanikiwe, nimejiwekea si chini ya asilimia 30 ya pato lolote nitalolipata nitalipeleka katika uwekezaji, sio chini ya asilimia 30, lakini sometimes nawekeza asilimia 50, sometimes nawekeza asilimia 80 kutokana na mahitaji ya kipindi hicho. Kwa hiyo nidhamu ni kitu ambacho cha msingi sana ambacho ni lazima uweze kukizingatia. Watu wengi sana huwaga tunapanga malengo na huwa hatuwezi kuyafanikisha kwa sababu hatuna nidhamu. Januari hapa ni kipindi ambacho watu wengi sana huwaga wanapanga malengo. Sasa hivi ukiingia gym, mi gym ninayofanya sasa hivi kuko crowded na watu wengi sana, lakini I'm sure ikianza kufika mwezi wa pili na kuendelea huko utaanza kuona watu wanapungua kwa sababu watu hawana nidhamu. Na ili uwe na nidhamu, wanasema ni lazima uwe na strong why. Kwa nini unataka kufanya hicho kitu?
Ndicho ambacho kitu ambacho kitakuendesha katika wewe kuweza kufanikisha malengo yako na kuwa na discipline. Kama huna strong why, utajikuta huwezi ukawa na discipline, kwa sababu ile kwa nini nataka nifanye hichi kitu, kwa nini nataka niwekeze, kwa nini nataka nifanye mazoezi, kwa nini nataka nipungue uzito, kwa nini nataka nifanye kitu hichi ninachotaka kukifanya. Kama ile why yako haiko strong, basi utajikuta unashindwa kufanikisha lile jambo lako. Kwa hiyo discipline ni kitu ambacho cha msingi sana na consistency ni kitu ambacho cha msingi sana. Nimejifunza sana mimi katika vitu vingi ambavyo nimeweza kuvifanya. Mi mazoezi nilianza kipindi cha nyuma sana, lakini kutokuwa na consistency ikanifanya kutojenga discipline ya mazoezi. Kwa hiyo ukiwa na consistency hata kwenye uwekezaji, ukawa wanasema una uwezo wa kujenga tabia ndani ya siku 100 ukikifanya hicho kitu kwa mwendelezo, kwa consistency, ndani ya siku 100 utajikuta ni tabia yako. Mimi leo imefikia uwekezaji imekuwa kama addiction, yaani nikipata hela nisipowekeza roho inaniuma. Mi sometimes naweza nikawekeza kwenye kitu nikafanya matumizi ambayo ni ya kijingajinga. Uwaga nasema kama nimetumia 120,000 kwenye jambo ambalo ni la kipuuzi, lazima hiyo 120,000 ireflect katika uwekezaji. Kwa hiyo imefika kipindi kwamba mimi uwekezaji sio tena kitu ambacho najilazimisha, yani imekuwa ni tabia, yani hela ikiingia ni lazima nifanye uwekezaji, hela ikiingia lazima nifanye uwekezaji. Kwa hicho ni kitu cha msingi. Kitu cha kureview, kufanya review ya mpango mkakati wako. Mimi kila baada ya miezi 6 huwa nakaa na kuangalia, kama unavyosema Ami, mipango inaweza ikabadilika. Leo una kazi, kesho inawezekana ukawa una kazi. Leo una biashara hii, kesho baada ya mwaka miaka 2, ile biashara uliokuwa unafanya inaweza ikawa imepata mushkeli kidogo, haiperform tena kama ilivyokuwa ina perform vizuri, na wewe ulijipangia miaka 10. Kwa hiyo utafanya review, lakini kila baada ya miezi 6 au mwaka unaweza ukawa unafanya review ya mpango mkakati wako na kuweza kuangalia kwamba naendelea vizuri, yale niliyojipangia ya kuachieve ndani ya mwaka, ndani ya hii miezi 6 nimeweza kufikia hata 50% ya kile ambacho nilichokuwa nimekipanga kuweza kufikia ndani ya mwaka huu. Kama sijafikia, changamoto ilikuwa ni nini? Kwa nini sijafikia? Je, hii miezi 6 iliyobaki naweza kufikia hichi nilichokipanga? Kama jibu ni ndio, sawa. Au nini ilikuwa changamoto, nilizembea sehemu gani? Na kitu ambacho kizuri ambacho unaweza ukawa kuwa na accountability partner, mtu ambaye unaripoti kwake kwa ajili ya malengo yako, atakuwa anakusaidia kuweza kukupush kuweza kufika pale ambapo unataka kufika. Sometimes tunakuwa tuna viuzembe uzembe fulani, lakini ukiwa na mtu ambaye unajua kwamba mimi kila mwisho wa mwezi atanidai deposit ya UTT, atanidai deposit ya Faida Fund, inakuwa inakusaidia pia katika kuweza kukeep discipline na kuweza kufikia malengo yako. Asante.
Asante sana kaka. Basi hapo kwenye accountability part na hapo ni pazuri sana, kwa sababu cha msingi tu ni sisi sasa ambao tumeamua kuwa na hawa accountability partner tusiamue kuchukua vitu personal, kwa sababu sometime mm, accountability partner anakuwa kama mwalimu wa hisabati. Mr. Fortius, Mr. Fortius umekaa kimya kidogo. What is your opinion kwa huu mjadala mzima unavyoendelea, mpango mkakati huko unaendelea ama unasubiri ufike mwezi wa tatu kwanza?
Nawasikiliza nazidi kuelimika na kuburudika nikikufikiria wewe Ami, jinsi ambavyo eh, ile scope yako ya choice inavyozidi kupanuka, lakini kitu ambacho naweza nikasema ni hapa, Abasa ameelezea kitu cha msingi sana kuhusiana na discipline na ikanikumbusha kwenye group tumekuwa na discussion fulani wiki hii kuhusiana na the magic of compounding, ile unapokuwa unawekeza alafu ile interest inayopatikana unaiwekeza tena, inakuwa na ile compounding effect kwamba ile initial uwekezaji wako wa kwanza unaanza kuongezeka kwa kasi, wanaita unaongezeka kwa exponential growth. Sasa discipline na hii consistency aliyoisema Abasi, Kimsingi kuna mtu nafikiri ni Warren Buffett au somebody mwingine ambaye alikuwa anaelezea kuhusu compounding, kwamba unaweza ukawa na compounding wisdom, ni matunda ya kuwa na consistency, kwa sababu unapokuwa na consistency katika huo uwekezaji wako, hapo njiani unakuwa unajifunza vitu vingi kwenye uwekezaji na kwenye mambo mengine. Kwa hiyo wisdom yako ya uwekezaji na yenyewe inakuwa exponentially. Kwa hiyo inawezekana pale ulipokuwa umechukua uamuzi wa kwanza kuanza kuwekeza, yeye ndio ulikuwa uamuzi wa msingi. Sasa consistency ndio hiyo ambayo itakupeleka sehemu nyingine ambayo ni ya juu zaidi. Tena nashukuru sana hapa Abasa ametuelezea kuhusu kile kiasi ambacho ana set aside ambacho ni zaidi ya kile kiasi ambacho tulikuwa tumezoea 10%, kwamba ana set aside 30%. Imenifurahisha sana, lakini vile vile nimekumbuka kwamba kumbe mentor wake ndo alishawahi kutuambia siku moja kwenye baadhi ya session tulizokuwa tumemwalika kwamba hajawahi, Emmanuel Busara nafikiri ndo alishawahi kutuambia kwamba hajawahi kusikia mtu amekufa kwa sababu ya kusave. Kwa nafikiri Abasa hii ameichukua kwa uzito unaostahili, akaamua sasa kujiwekea threshold ya juu zaidi katika kusave ili kujenga huo uwekezaji wake au ku build wealth yake. Kwa zaidi ya hapo mimi sina cha kuongezea zaidi ya kuendelea kusikiliza kusikia hizo nondo anazozitoa basi. Labda kwa wale wanaotusikiliza ingekuwa vizuri sasa na wenyewe wakawa wanauliza maswali au kama kuna mtu anaweza akachangia au ana jambo la kumuuliza basi, nafikiri itakuwa ni wakati mzuri sasa wa kumuuliza ili angalau wote tuweze kunufaika na hii presentation ya leo. Maana hizi ni presentation kwa nadra sana kuwapata watu kama hawa kina Abbas ambao wako tayari kushare experience yao kwenye uwekezaji. Labda wakati watu wanajiandaa kuuliza maswali, nilitaka kuuliza Abbas kama kuna uwekezaji wako katika mpango wako umesha kufikiria jinsi ya kuanza sasa kuwekeza nje ya Tanzania, whether ni East Africa, SADC au hata nje ya hapo katika mipango yako?
Hapana, mimi binafsi bado niko Tanzania kwa sababu naona bado kuna fursa kubwa hapa Tanzania. Uchumi wetu una perform vizuri ukiangalia tofauti na majirani zetu. Kwa hiyo bado naona kuna fursa nyingi ambazo zinakuja au fursa zipo. Nitazungumzia sana katika soko la hisa, mtanisamehe kwa sababu ndo pahali ambapo mimi nawekeza sana na ni pahali ambapo napafanyia sana research na kufanya analysis kwa sana. Kwa ni bado naona kuna fursa nzuri. Kampuni zetu ambazo ziko listed hapa bado zina potential ya kuendelea kukua. Kwa hiyo bado sijafikiria kuweza kwenda nje ya nchi. Asante.
Asante sana Ami, una mic sasa hivi.
Ya, nilikuwa niwakumbushe tena wawekezaji wetu, wasikilizaji wetu kwamba mnaweza mkauliza maswali. Kama unataka kuongea unaweza ukatuma request to speak, lakini kama unataka kuchat unaweza ukatuma kwenye comment. Kuna comment hapa chini, kuna kaka anauliza kuhusu kosti zako za kuwa coach na wewe kaka Abbas. Ni shilingi ngapi? Kuna gharama zozote? Na je, mtu anaweza akawa accountable kwa namna yoyote?
Sawa, ningependa achukue mawasiliano yangu, nitaandika namba yangu ya simu kwenye comment. Kwa hiyo achukue namba tuwasiliane kwenye WhatsApp, anipigie, kwa sababu huwa napenda kumkochi mtu ambaye yuko tayari kuweza kufanya vitu ambavyo anataka kuvifanya. Hela sio my first priority katika kumkochi mtu. Napendaga kuwasaidia watu wengi waweze kufikia malengo yao, kwa sababu hata mimi nimesaidiwa kwa asilimia kubwa sana mpaka hapa nilipoweza kufikia. Kwa hiyo nitaandika namba yangu kwenye comment. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anataka accountable partner, anataka kuweza kujifunza kuhusu uwekezaji, tamkaribisha. Asante.
Asante sana. Basi moja kwa moja tuna wasikilizaji wetu. Karibu Mr. Ezekiel, Happy New Year. Na karibu kwa ajili ya kuuliza swali.
Asante Orbit Security, asante Abbas kwa kutuelekeza jinsi ya kuwa na accountable partners. Nafikiri ni strategy nzuri. Mimi swali langu ni moja tu, Mimi ni mwekezaji lakini ningependa kujua kama naweza nikajifunza source za Kiswahili kuhusu uwekezaji. Mimi ni mwekezaji na ni mwandishi, lakini kitu ambacho ningependa kufanya mwaka huu, ningependa niandike articles za Kiswahili ama vinaitwa nini? Naandika mara nyingi naandika kwa Kiingereza, lakini ningependa niandike idea kwa Kiswahili. Kwa hiyo kama una sources ambazo either vitabu vilivyoandikwa kwa Kiswahili, lakini sio vile ambavyo wanasema wametafsiri. Nafikiri ni kama ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwekezaji wa Kiswahili. Ningeshukuru kama Abbas unafahamu hizo sources. Asante.
Asante. Vitabu vya Kiswahili, Emilian Busara na vitabu vingi sana vya Kiswahili kuhusu maeneo mengi sana ya uwekezaji. Karibia uwekezaji wote amegusa, uwekezaji wa vipande, uwekezaji wa hisa, uwekezaji wa government securities, government bonds, treasury, kote amegusa. Kwa hiyo kama unataka vitabu vya Kiswahili vilivyoandikwa na mwandishi wa Kiswahili, basi nakushauri tafuta vitabu vya Busara. Ukiandika namba yangu hapa ni cheki, nitakutumia list ya vitabu vyake ambavyo ameandika, na hivi karibuni ametoa vitabu vizuri sana kuhusu uwekezaji wa vipande. Na pia kwenye Instagram page yangu huwa najitahidi sana kuweza kuandika kwa Kiswahili ili watu waweze kuelewa. Hiyo ni kweli ni changamoto, kwa sababu unakuta analyst wengi wanapokuwa wanaandika makala, wanapofanya uchambuzi, wanakuwa wanaandika kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata ndugu zangu Orbit Securities mtusaidie kwenye zile notes zenu nazoziandika kidogo, mtuwekee na za Kiswahili jamani, kwa sababu kuna lugha mule zinakuwa ngumu kidogo kwa watu kuweza kuzielewa. Kwa hiyo unaweza ukasoma hivyo vitabu na pia ukifuatilia peji yangu, kama ni mtu ambaye anapenda kuwekeza kwenye hisa, huwa naandikaga kwa Kiswahili ili watu wengi waweze kuelewa. Asante.
Asante sana kaka Ezekiel, asante sana Abbas. Anton, karibu mkuu.
Asante sana kwa wazungumzaji waliotangulia kuzungumza na niseme nimenufaika sana na hizi taarifa na haya maarifa. Mi pia ni mtu ambaye nina interest kubwa sana masuala ya uwekezaji, though ni nasema ndo naanza, lakini nilikuwa na swali kwenye issue tulikuwa tumetoka kuzungumza issue ya risk appetite, kwamba kati ya muda mtu ambaye anafanya analysis ya kuangalia yeye risk scale yake, nasema risk and reward, kuna zile industry ambazo kwa kiwango kirefu au kwa muda mrefu sana huko nyuma zimekuwa zina performance nzuri sana katika uwekezaji wa kwenye soko la hisa. Labda sasa kwa wazungumzaji Mr. Abasi hapo ningependa tujaribu kutudokezea kidogo kwamba kwa mtu ambaye anaanza ili kuongeza kile kiwango cha ujasiri kwamba wewe sasa tunakushauri hebu anza katika industry fulani, labda ni financial industry, labda ni insurance industry, labda ni issue ya real estate kwenye kampuni za real estate, labda ni issue ya kampuni nyingine nyingine za commodities na vitu kama hivyo. Swali langu ni hilo.
Okay. Kwa soko letu la hisa, kwa taarifa zilizotolewa na Orbit hivi karibuni, banking and investment industry ndo zimekuwa zinaongoza kwa kuweza kutoa capital gain nzuri. Kwa hiyo ni pahali ambapo unaweza ukapaangalia. Tukiangalia kaunta ambayo iko liquid kwa muda wote ni iko katika banking sector. Tukiangalia kampuni ambayo imeweza kutoa capital gain kubwa au return kubwa, ukichukua capital gain plus dividends, ni kwenye banking industry. Kwa hiyo ni pahali ambapo unaweza ukapaangalia kwa mtu ambaye anataka kuingia sasa hivi kwenye soko la hisa. Asante.
Naomba nichangie kidogo kwa swali pia la Anthony.
Karibu.
Asante. Kwangu mimi ningependa tu kushauri kama mwanafunzi wa uwekezaji kwamba unavyotaka kuwekeza Unaweza ukawekeza kwa sababu ya matokeo, ni pale ambapo unaona machipuo, ama unaweza ukawekeza ili uone matokeo baadaye. Swala ni kwamba kwa sasa hivi tunaona kabisa sectors ambazo zina perform vizuri, lakini pia hatujui kwa nini zina perform vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kabla ya kutaka kuwekeza kuliko kwa mshindi, ni kama kuanza kuishabikia timu kwa sababu siku hizi inashinda. Ikianza ku underperform utakuja kuteseka kwamba kwa nini nilianza huku. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mtu anaanza uwekezaji angeanza tu kutafuta sehemu mbalimbali ambapo anawekeza ili kujifunza. Kwa mfano mimi huwa nikitaka kuwekeza kwenye sehemu, nitatoa tu mfano wangu, nitanunua hisa 10 ama 15. Hiyo itanipa nafasi ya kupata ripoti za hiyo kampuni kwa aidha kwa mwaka ama kwa muda wa miaka 2, ambapo hapo nitakuwa nazisoma najifunza kwamba wamesema wataweka hela hapa mwaka huu, je, waliweka mwaka jana walisema hiki, je, wamekifuatilia? Kwa hiyo napata muda wa kujifunza. Na mara ya mwisho nilivyozungumza nilisema pia kwamba kuna njia ya ukishajifunza kwamba hii ni kampuni nzuri, mfano kama umependa kampuni ya nishati ama kampuni yoyote, unaanza sasa, kama hata hauna hela nyingi, unaanza sasa kuzinunua kidogo kidogo, ambapo kwa mfano ukisema banking kama ungenunua ilivyokuwa shilingi 95 CRDB leo ndo ungekuwa na huge capital gain, lakini beneficiary mzuri ni yule alianza kule kwa shilingi 95, lakini huwezi ukamwambia mtu anunue hisa zikiwa shilingi 95. Kwanza watu wengi huwa wanakimbia. Pia katika soko la hisa somo moja ambalo ni zuri ni kujua kwamba mara nyingi ununuzi unakuwa ni mzuri pale ambapo watu wanalikimbia lilo soko. Ukikuta kama hakuna sasa sijui Kiswahili chake kirahisi ni kipi, lakini naomba Obi tu atanisaidia. Moja ya kitu ambacho unaweza kujua ni mfano mtu nitoe tu mfano mrahisi, tuseme kwamba CEO wa kampuni amempiga mtu ngumi. Hiyo haimaanishi kwamba kampuni imeharibika, lakini kwa sababu watu wameshaona, watu wataanza kuziuza share zake kwa sababu wanajua huyu mtu sio manager mzuri, lakini zile fundamento za kampuni hazijabadilika. Endapo bei ya hisa za hiyo kampuni zitaanguka kwa sababu ya bosi kumpiga mtu ngumi, kuna watu wataona hii kampuni sasa haina uongozi, tunauza share zetu. Lakini tukiangalia fundamento zote za kampuni bado ziko pale. Unaweza ukapata window ya kununua, lakini kumnunua mshindi mi nafikiri ni kazi nyingine, ni kazi ngumu. Comment yangu ya mwisho kwenye uwekezaji kwa leo ni kuhusu uvuvi wa samaki. Mvuvi wa samaki kwa kutumia mkuki hasa hasa. Kwa hiyo na maana gani hapo ni kwamba mvuvi wa samaki huwa anakaa pale kwa muda mrefu bila kupata samaki wa kumvua, na anapompata anamchoma na kumtoa. Hizo ni kwa namaanisha nini hapo? Ni kwamba kuna window, kuna mlango mfupi wa kwenye soko ambalo linakuruhusu kushiriki. Kuna hii sasa hivi ukienda kununua bei zake haziruhusu kabisa, lakini kutatokea kitu, aidha mfano ni hofu ya uchumi, hiyo share kwa mara ya kwanza inashuka bei. Hapo ndo unaruhusiwa kuwa na, ndo anasema uwe na akiba kila siku, uwe na akiba ya hela, kwa sababu hela ni sawa na oxygen. Wakati ipo haujui umuhimu wake, zikiondoka ndo kitu pekee utakachokuwa unafikiria. Kwa hiyo hiyo window ambayo itakuruhusu kushiriki, unaenda sokoni unanunua kwa wakati huo. Kwa hiyo uwe pia na tabia kama ya mvuvi wa samaki anayetumia mkuki, kwamba kuwa tayari zile nafasi zinavyotokea uweze kushiriki. Nashukuru kwa leo, jioni njema.
Ezekiel, asante sana kwako kaka Abasi, asante sana kaka Ezekiel, insight nzuri sana. Nadhani leo nalichukua hilo swala la niwe mvuvi ninayevua kwa mkuki. Kwako kaka Abasi.
Asante sana. Mi naomba ni comment hapo kidogo.
Safi.
Unapotaka kuwekeza kwenye soko la hisa, tunarudi pale, lazima uwe na malengo. Katika hisa kuna aina nyingi, kuna aina kama tano za hisa au aina tano za kampuni. Kwa ni lazima ujue wewe una malengo gani. Kuna defensive stock, kuna blue chip stock, kuna growth stock, na kuna hisa jina lake limenitoka kidogo, lakini ni hizi hisa ambazo zinaathirika na uchumi, kwa mfano banking sector. Kwa hiyo ni lazima wewe ujijue unataka kukaa kwenye soko la hisa kwa muda gani. Sasa hivi uchumi wa Tanzania unatabiriwa mema sana. Ukisoma kwenye ripoti nyingi, uchumi wa Tanzania unatabiriwa mema. Tunaona initiatives zinazofanya na kituo cha uwekezaji sasa hivi kuweza kupromote uwekezaji. Sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wiki hii iliyopita, ni vitu ambavyo kituo cha uwekezaji wanatoa taarifa, vitu ambavyo hata watu walikuwa hawavijui kwamba kuna misamaha ya kodi, kuna punguzo la kodi, kuna hivi na hivi. Kwa hiyo hizi ni initiative ambazo zinafanyika kuweza kuboost uwekezaji nchini, na ukiweza kuboost uwekezaji nchini, beneficiary mkubwa anakuwa ni banking sector. Kwa hiyo ni lazima wewe uweze kujua wewe ni unataka kukaa sokoni kwa muda gani. Kuna mtu mwingine yeye atachagua defensive stock kwa sababu zenyewe huwaga haziathiriki na uchumi. Ni kampuni ambazo zinatengeneza product ambayo uchumi wowote utaokuwepo, hiyo bidhaa itahitajika. Kampuni ambayo inatengeneza sukari, uchumi uwe mbaya, uchumi uwe mkubwa, yani vyovyote tutataka tu sukari. Tuliona kipindi cha corona bei ya sukari ilivyo shoot. Hauwezi ukaacha kutumia sukari, lakini kuna kampuni ambazo bidhaa zake ikifika kipindi ambacho cha mdororo wa uchumi, watu wataangalia ni kitu gani naweza nika cut off cost. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua wewe ni mwekezaji wa aina gani, unataka nini katika soko la hisa na uweze kuchagua kampuni za aina gani. Kuna blue chip stock lazima uweze kuzijua. Wewe unataka magawio, chagua blue chip stock. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kuweza kujua wewe ni mwekezaji wa aina gani ili niweze kuchagua kampuni gani. Kwa hiyo kama unataka kukaa sokoni kwa kipindi hichi cha miaka 7-8, unaweza ukachagua banking sector. Kama unataka bwana, mimi nikae sokoni kwa muda mrefu, nataka nipate kampuni ambayo itanipa magawio vizuri. Kuna defensive stock kwa mfano kama Twiga Cement. Waafrika Tanzania tunapenda kujenga. Kwa ni product ambayo ni kampuni ambayo inatoa product ambayo itatumika kwa wakati wote, hata kipindi ambacho kuna mdororo kidogo wa uchumi, lakini wao hawatoathirika sana. Banking sector kukitokea mdororo wa uchumi inaathirika sana, na ndio maana unaona bei ya CRDB kama alivyosema hapa mchangiaji ilienda mpaka shilingi 95 kwa sababu uchumi unapokuwa uko vibaya, watu hawakopi au mikopo chechefu inaongezeka kwa sababu wafanyabiashara wanakuwa wanashindwa kuwa na ukwasi wa kutosha kuweza kulipa mikopo yao. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua wewe ni mwekezaji wa aina gani na uweze kuchagua kampuni gani. Asante.
Asante, asante sana Mr. Abbas. Mr. Fortius, umekuwa kimya kwa kipindi cha muda mrefu na tukicheki hapa kuna swala la msingi kabisa ambalo nimekuwa nikiliona, risk ya kukata tamaa katika hii mipango ya mikakati, na wewe ni mdau mmoja kwa maslahi mapana ya members wanaotusikiliza, umekuwa ukinisisitiza sana kuhusu ile spirit ya Wamarekani kuhusu kuto kukata tamaa. Hii risk ya kukata tamaa nadhani na baadaye kaka Abbas ataitaja, tunaweza tukaimanage vipi? Karibu Mr. Fortius kwa mchango wako, then kaka Abbas.
Asante sana Ami. Nafikiri jinsi ya kumanage spirit kama hiyo au tuongee kwa Kiswahili kupambana na roho kama hiyo, kimsingi ni kitu ambacho alikuwa amekielezea hapa Abbas. Ukiwa na mpango, una target zako, una malengo yako, ni kwamba at least kila kukicha asubuhi unakuwa una kitu ambacho unaangalia kukifanikisha, whether ni siku hiyo au kwa mwaka huo. Kwa hiyo nafikiri ukishakuwa na malengo inapunguza huo uwezekano wa kuwa na hiyo roho ya kukata tamaa. Na ukiwa na, kama alivyosema, kuwa na accountability partner, inakusaidia vile vile pale unapokuwa umekwama sana, umenyong'onyea, umepata habari mbaya, Ambazo zinaweza zikakukatisha tamaa, at least hao ni partners ambao watakutia moyo ili uweze kuendelea. Kwa hiyo kwa upande huo ndo kitu ambacho naweza nika comment. Labda nimwachie kwanza na Abbas ya comment kabla sijamuuliza swali moja dogo la mwisho.
Mimi sina cha kuongeza hapo uliposema kuhusu jinsi gani unaweza kuepuka roho ya kukata tamaa. Sina cha kuongeza cha zaidi, asante.
Asante.
Okay, nashukuru. Nashukuru. Sasa ngoja nikuulize swali moja dogo ambalo nahisi siku ya leo litakuwa la mwisho. Nafikiri siku zote tukiongelea mambo, tukienda kwenye vyombo vya habari, tukikutana na wawekezaji, kuna swali moja kubwa sana ambalo huwa tunaulizwa, na hilo swali kwenye kitabu cha The Richest Man in Babylon aliulizwa yule mwalimu wao kwamba mtu anasema mimi sina pesa ya kula hainitoshi, sina pesa ya kulipa renti, nitashirikije kwenye haya mambo ya uwekezaji au mpango wote wa uwekezaji, kwamba haya mambo ni ya watu fulani ambao hawanihusu. Watu kama hao inawezekana wako wengine wanakusikiliza humu ndani, sijui unawaambia kitu gani?
Mimi nachoweza kusema tu kitu kimoja, katika hela yoyote ambayo Mungu amekubarikia ndani yake kuna mkate na mbegu yoyote. Kwa hiyo kusema kwamba mimi hela ni, na watu wengi kinachotusibu ni kwa sababu hatuna budget, hatujui pesa yetu inaenda wapi. Lakini mtu huyo huyo anayekwambia kwamba mimi sina hela ya kuwekeza, lakini unamkuta kila siku anajiunga bando, na katika bando ambalo anajiunga vitu ambavyo anafanyia vya msingi vinaweza visifike hata 10%, lakini asilimia kubwa ni kuingia kwenye Instagram kuangalia Mange Kimambi ameposti nini na peji zingine za umbea umbea. Kwa hiyo kitu ambacho watu kinachoweza kuwasaidia ni kuweza kufanya budgeting na kuweza kujua allocation ya kila hela yako inaenda wapi. Mi kuna kipindi mwezi mmoja nili track matumizi yangu, aisee, nililia. Nikaona kumbe kuna hela nyingi sana ambazo nazipeleka pahali ambapo sio pa msingi. Mi nilikuwa sijui kwa sababu unajua hizi umenunua 5,000 bando, umekaa siku mbili imeisha, umenunua 10,000, imekaa siku mbili imeisha, umenunua hii, huwezi kuona ile tracking ya matumizi yako, lakini ukiweza kufanya tracking ya matumizi yako utajikuta unaweza kujua ni pahali gani ambapo naweza kusqueeze kuweza kupata hela ya uwekezaji. Lakini kitu ambacho chengine kikubwa, tukubali tukatae, ni lazima tuweze kuongeza income zetu. Tutaongea, tutapiga makelele, tutafanya hivi, lakini kuweza kuscale up your income ni kitu ambacho cha msingi sana. Uweze kujua mimi hapa nilipo ni jinsi gani naweza nikaongeza kipato changu kwa kuweza kufanya side hustle na kuweza kufanya shughuli zingine. Pia Watanzania wengi, vijana wengi wa Kitanzania tuna desturi ya kuchagua kazi. Mimi kwa sababu nina degree siwezi kuwa bodaboda, mimi kwa sababu nina degree siwezi kuwa bajaji, dereva bajaji. Lakini kuna vijana nawajua kama watatu ni degree holder na ni madereva wa bajaji na hawataki kabisa kusikia habari za kuajiriwa za mshahara kwa kiwango ambacho wanakipata katika hizo shughuli zao wanazozifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kutrack matumizi yako, uweze kujua wapi panavuja, uweze kuziba na kuweza kuchukua kile kilichokuwa kinavuja na ukipeleke katika uwekezaji. Mfano mwingine, Mungu mwenyewe amesema kwa Wakristo mtanisahihisha kama nitakuwa nakosea, kwenye kila kipato umpe 10%, kuna fungu la 10. Akusema kwamba kuna aina fulani ya watu ndio watoe fungu la 10, kwamba we ukiwa na kipato hiki usitoe fungu la 10. Sijui kama niko sahihi au nakosea, lakini kwenye income yako unayoipata Mungu anasema umpe fungu la 10, umpe 10%. Sasa kama Mungu anataka 10%, alijua kabisa katika ninachokupa ni lazima uweze utoe kwa ajili ya Mungu. Basi toa kiasi kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa sababu matumizi unayoyafanya ukienda kununua mchele, ukienda kufanya nini, ile hela unaenda kumpa mwenye duka, mwenye kuuza mchele, mwenye kuuza mkaa, mwenye kuuza gesi, mwenye kuuza kila kitu. Wewe mwenyewe unabaki huna hela ambayo umebaki nayo. Na ajabu, hakuna hela inayotoshaga duniani, haipo.
Mimi kuna wakati nakaaga na mke wangu waga tunacheka sana. Kuna kipindi wakati tunaanza maisha tukasema tukipata starlet tumewini, tumetoboa kwenye maisha, tukavuka hiyo hatua, umeelewa? Tukaja tukasema tukipata milioni 3 kwa mwezi life is very good. Tukaja tukavuka hiyo maisha. Kwa hiyo hakuna hela ambayo inatosha, hakuna hela ambayo utasema sasa nimefika na kiasi hiki ndo nitakuwa sasa na uwezo wa kuweka akiba na kusave. Kuweka akiba ni discipline. Mimi nina vijana ambao nafanya nao kazi wanapata hela ndogo sana, lakini kuna kijana mmoja ana discipline ya kusave na ameweza kufikia pahali pazuri sasa hivi na anaendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza kuwaambia watu. Asante.
Asante sana, nakushukuru kwa majibu mazuri sana.
Nichangie kidogo hapo Fort.
Okay.
Karibu.
Asante. Mimi nashukuru swali lako. Swali lako limenifanya niwe nafikiri kwamba kwa nini, je, ni kweli kwamba watu hawawekezi kwa sababu ni swala la hela ama ni swala la nini kinasababisha watu wasiwekeze? Ungeniuliza mimi kwa nini watu hawawekezi, sitakubaliana na swala la hela, nitakubaliana na swala la moja, tamaduni, na mbili ni friction. Nitaanza na swala la friction. Ukitembea kwenye daraja la Kigamboni, unavyotembea pale juu hauwazi kwamba daraja lita collapse kwa sababu imejengwa kukuondolea hofu zote zinazohusiana na hilo daraja kuanguka na wewe kupata madhara. Ukienda dukani kununua mchele pia una uhakika kwamba unapata mchele. Kuna immediate feedback, unaona kabisa kwamba hapa nimepata mchele. Nikinunua bando napata immediate feedback. Na pia hakuna nguvu nyingi nayotumia kufanya hizo transaction. Ni rahisi sana mimi kushiriki kununua data, kununua mchele, kununua ice cream, kwenda baa na kunywa bia. Hiyo cost yani haihitaji nguvu nyingi mimi kuweza kufanya hiyo transaction. Tukija kwenye uwekezaji, kwanza unaweza amini usiamini, kuna mtu anafikiri tu nampaje huyu mtu hela yangu awekeze, yaani ile trust haijajengwa. Au hata hiyo vehicle ambayo hatuna evidence, na binadamu wanaishi kwa historical evidence. Kama hakuna, hajui kwamba nimetoa 10,000 imeenda tu in thin air, na sasa hivi naambiwa kwamba namiliki kitu, how do I know? Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo financial sector inatakiwa kuifanya ya kutengeneza tamaduni ya kutengeneza zile urahisi wa wewe kushiriki kununua kitu na urahisi wa kuwa na uhakika kwamba ulichonunua kweli kipo. Nitakupa mfano, mimi ni Masai, nilipomaliza chuo kikuu na mimi nikawa naona kwamba sasa hivi na ngoja nimweke mama mjini, nikamfungulia account, nikamwekea na hela. Sasa tumeenda benki, nikamwambia "Unaweka hapa, hii ndio password, una withdraw hela." Siku moja Jumapili akaniambia wewe umejuaje kuna mtu huko nyuma kwenye ATM anatoa hiyo hela? Tokea siku hiyo hela ilivyoisha, hakutaka tena biashara ya kwenda benki. It's understandable, mama yangu hajawahi ajui hata kusoma na kuandika, lakini kwa sababu hakuwa na ile trust ya ile network it was impossible kum onboard kwenye banking sector. Lakini hela yake ya vikoba, very happy, kila siku ataenda, atakuja, atakuelezea mpaka amekuwa mwenyekiti. Kwa hiyo kwa sababu kwenye vikoba is understandable, anaelewa hiyo system, how does it work, na she can participate. Kwa hiyo kwa financial sector, hata kwa wasomi, the financial sector yetu inatakiwa ifanye kazi kubwa ya kushusha gharama ya kumonboard mtu kununua hisa na kumuelewesha kwamba ni is safe na kumuelewesha kwamba is the same as unavyoenda dukani na kununua vocha. Mpaka tufike hapo ndo tutaweza kupata jamii ambayo inaweza kushiriki kwenye soko la hisa. Na hili swala sio la Tanzania tu, duniani kote ni asilimia ndogo sana ya watu wanaoshiriki kumiliki hisa ama kumiliki financial asset. Kwa hiyo mimi nafikiri pia tu, kama Orbit Security, swala lenu pia ni kuendelea kwa nguvu zote kuijenga ile trust ya watu kuweza kuamini kwamba they can actually invest, they can become, sio unavyonunua hisa unanunua Kipisi ama sehemu ndogo ya umiliki wa kampuni, sio kipisi cha karatasi na sio dividend tu, lakini pia uelewe kwamba unanunua sehemu ya biashara. Kama umenunua hisa za Twiga Cement, na wewe utakuwa ni sehemu ndogo ya umiliki wa kampuni na sio tu dividend unayotumiwa kila baada ya mwaka. Asante sana.
Asante sana Ezekiel kwa majibu ya nyongeza, na nimshukuru Abasi kwa majibu yaliyokuwa ametangulia, na nafikiri inavyoonekana tuna kazi kubwa sana ya kujenga trust kwenye hii system ya uwekezaji, lakini na vile vile Ezekiel nani Abasi amegusia kitu kimoja cha msingi ambacho inabidi tu labda tutakuwa na session na discussion mbalimbali jinsi ya kuongeza income kwa watu ambao wanasema kipato chao sio kikubwa sana, lakini ni mikakati gani sasa ya kupanua hizo kuongeza hicho kiwango cha uwekezaji. Na nafikiri Imani sorry, nafikiri Ami baadaye utatuelezea kuhusu urahisi sasa wa hao ambao wana save kidogo kidogo, ni jinsi gani sasa wanaweza akawekeza, jinsi ambavyo imerahisishwa. Kwako Ami.
Asante sana, nadhani kulikuwa kuna guest speaker wa mwisho hapa Mr. Joshua, tumaccommodate huyu alafu tuweze kupata closing remarks kutoka kwa kaka Abasi. Karibu Joshua.
Asante. Mimi nilikuwa na swali. Kuna kipindi fulani niliona mmepost kwenye akaunti yenu ya Instagram post ya kwamba uwekezaji bora ni kama balanced diet. Sasa nilikuwa najiuliza kwenye mpango mkakati binafsi wa uwekezaji, hiyo balanced diet naipataje ya uwekezaji? Kama tunavyoona kwenye chakula, mboga za majani ni muhimu kwa afya, matunda ni muhimu kwa afya. Je, kwenye uwekezaji balanced diet naipataje? Niweke wapi, hati fungani, wapi kwenye hisa na kiasi gani aidha kwenye vipande?
Karibu sana kaka Abbas, nadhani hili swala ulilizungumza mwanzo pale, lakini karibu tena kwa manufaa ya kaka Joshua. Balanced diet katika uwekezaji inahusu nini na mtu anaweza akaichanganyaje ili aweze akapata uwekezaji wenye afya?
Sawa. Utapata vipi balance diet ya uwekezaji? Hapo awali nilisema kikubwa unatakiwa kwanza uweze kujua umri wako, una umri kiasi gani, ili uweze kujua allocation yako kubwa iende kwenye uwekezaji gani. Kwa utachokifanya utachukua 100, utatoa umri wako. Kama una miaka 30, una miaka 40, utachukua 100, utatoa 40. Jibu utalolipata ni kiasi ambacho kinapendekezwa kiwepo katika uwekezaji ambao una riski kubwa kidogo, kama vile hisa na biashara. Tuko pamoja? Kwa hiyo hapo ndio jinsi ambavyo unaweza ukachagua ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya balance diet. Lakini kitu chengine ambacho unatakiwa kuangalia ni risk appetite yako. Wewe kama mwekezaji, risk appetite yako iko vipi? Una uwezo wa kuhimili hatari za uwekezaji? Kama una uwezo wa kuhimili hatari za uwekezaji, basi utachagua kuwekeza kwenye pahali ambapo kuna usalama, sio usalama per se, risk ni ndogo au ni zero tunasema. Kwa mfano kama kwenye government bonds tunasema ni medium au ni zero, japo tunaona kuna nchi hapa karibuni zimeweza kudefault kwenye bonds zake. Lakini kitu chengine ambacho kinaweza kukusaidia katika kuweza kufanya hiyo mix ya uwekezaji ni kuweza kujua malengo yako. Kwa nini unataka kuwekeza? Yaani hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize. Kwa nini mi nataka niwekeze? Nini kinacho ni motivate kutaka kuwekeza? Unaweza wewe unawekeza ni kwa sababu unataka kukuza mtaji wako. Nataka baada ya miaka 10 niweze kuwa na mtaji wa kiasi fulani ili niweze kufanya kitu fulani, niweze kujenga biashara fulani, niweze kuwekeza sehemu fulani. Kwa mfano mimi naweza nikasema sasa hivi kuwekeza labda kwenye hati fungani kutokana na mtaji nilionao labda nina milioni 1, sioni kama inaleta tija kwangu mimi. Kwa hiyo nataka baada ya miaka 10 niweze kuwa na milioni 100 labda niweze kuwekeza kwenye hati fungani, niweze kupata kiasi fulani kila baada ya miezi 6 ambacho niki calculate itakuwa ni kiasi fulani kila mwezi. Kwa hiyo nataka nikuze mtaji. Wapi ambapo uwekezaji gani ambao nikiufanya naweza nikakuza mtaji wangu?
Kwa hiyo ndio pale ambapo tunarudi sasa, kitu ambacho cha elimu ni kitu ambacho cha msingi sana, hakikwepeki. Ili uweze kuchagua uwekezaji ni lazima uwe na elimu ya uwekezaji ambao hizi zote uwe na elimu kidogo ya hisa, uwe na elimu ya government bonds, uwe na elimu ya vipande huku kwenye real estate watu wengi tunajua kabisa jinsi inavyofanya kazi, kwa sababu tumezaliwa tumeona wazazi wetu wakifanya nyumba za kupangisha, kwa ni kitu ambacho watu wengi tunakijua, lakini huku kwenye hizi vehicles zingine ni kitu ambacho ni kigeni. Kwa hiyo ndo pale ambapo umuhimu wa kusoma na kujua unapokuja sasa, kwamba nikiwekeza kwenye hisa napata faida gani na kuna riski gani na au hasara gani. Nikiwekeza kwenye government bond kuna faida na hasara gani, kwenye vipande kuna faida na hasara gani. Ukishajua sasa hayo maeneo, ndio unaporudi sasa, kutokana na lengo langu mimi inabidi tu niende kwenye hisa, kwa sababu mimi labda nataka nikuze mtaji wangu ndani ya kipindi hiki. Kwa hiyo kwenye hisa ikiweza labda kupata capital gain ya kiasi hiki na nikapata dividend ya kiasi hiki kwa muda wa miaka 5, ikiweza kucompound naweza nikafika pahali hapa ambapo ninapotaka. Au bwana mimi lengo langu la kuwekeza nataka ku preserve mtaji wangu, capital preservation. Nimefanya biashara au nimepata urithi, wazazi wangu wamefariki, tumeuza nyumba, nimepata milioni yangu 100, 200, nataka capital preservation. Hii hela sitaki kabisa masuala ya riski, sijui imepanda, sijui imeshuka, sijui kampuni imefilisika, sitaki kusikia. Nitachagua niende kwenye labda kwenye government bonds kwa sababu kule riski yake ni ndogo sana serikali kuweza kudefault. Kwa hiyo nitapeleka hii hela kule, japo faida inaweza ikawa ni sio kubwa kama ambayo ningeipata kwenye hisa, na ile coupon ni fixed kwamba haiongezeki, kwa hiyo faida yake ni ndogo, lakini nina capital preservation. Mimi lengo langu nataka nipate tu cash flow, periodic cash flow, kila baada ya muda fulani uwekezaji wangu uweze kunilipa. Nataka kila mwezi niweze kupata income. Ni sehemu gani ambapo naweza nikapata income kila mwezi? Labda nitachagua bond fund ya UTT kuanzia milioni 10 naweza kuwa napata gawio kila mwezi. Kwa hiyo ni vitu hivyo ndivyo ambavyo vitaweza kukusaidia kuweza kuweka ku balance diet sasa. Ni nini niweze kula kingi, kipi niweze kupunguza kingi, kama vile ambavyo sisi kwenye mazoezi unapotaka kuwa mtu wa mazoezi, unataka ujenge kitu fulani, utaambiwa kula sana protein. We unataka nini bwana? Mimi nataka sijui nipungue, utaambiwa kula sana hiki, punguza hiki, umeelewa? Hivyo hivyo hata kwenye uwekezaji, kutokana na lengo lako ambalo unataka, ndivyo ambavyo itashauriwa ni wapi uweke nguvu kubwa, wapi uweke nguvu kidogo. Asante.